Ni siku nyingine mpya kujifunza mambo ya kuvutia na ya kufurahisha. Leo tutajifunza pamoja nami Little Puppy, sehemu za mwili. Je, unataka kujifunza nami?
Ndiyo.
Haya sasa, kwanza tunatakiwa kujua tuna viungo vingi sana katika miili yetu. Ila leo tutajifunza vichache tu ili tupate kuvihifadhi kwa mara moja. Tuanze na kichwa. Kichwa kina nywele, macho, pua na mdomo. Tuendelee na mikono ambayo ina mabega pamoja na vidole. Ni zamu ya miguu iliyoshikiliwa na kiuno ambayo ina magoti, kisigino pamoja na vidole. Haya sasa, ni wakati wa kuimba wimbo wa sehemu zetu za mwili. Tuanze sasa. Kichwa, mabega, vidole, magoti, vidole, magoti, vidole, magoti, masikio, macho, pua, mdomo. Kichwa, mabega, vidole, magoti, vidole, magoti, vidole, magoti, masikio, macho, pua, mdomo. Haya marafiki zangu wadogo, ni wakati wa kucheza mchezo wa kuvutia. Mimi nitakuuliza swali na wewe utanijibu. Je, mnaweza kuniambia kiungo hichi cha mwili kinakaa wapi?
Kichwani.
Je, mnaweza kuniambia jina la kiungo hichi?
Ndiyo, masikio.
Je, mnaweza kuniambia hichi ni kiungo gani?
Kichwa.
Je, mnaweza kuniambia hivi ni viungo gani?
Ndiyo. Mikono.
Safi sana. Je, mnaweza kuniambia hii ni nini?
Ndiyo. Miguu.
Haya watoto wazuri, nadhani mtakuwa mmeshajifunza kitu kizuri kuhusu sehemu za mwili.
Ndiyo.
Vizuri sana. Haya, sasa ni muda wangu wa kukuageni. Kwaherini, tutaonana siku nyingine.